Political leaders and education stakeholders have called on the government to support technical institutions in talent growth. The leaders were speaking during a talent search event at the Kasarani Technical and Vocational College in Ruai. Led by area member of parliament, Captain Ronald Karauri, the leaders emphasized the need to support talents as an alternative source of job creation. Nominated Senator Essie Okenyuri said that there is a need to empower the youth to unlock their potential in the talent job market. The talent search event showcased various talents such as music and drama, with an emphasis on using their talents to stay away from drugs and crime.
Kama serikali inaweza support talent za vijana wetu, hatungekuwa na shida mob sana ya unemployment. So tuko na babu pale Ministry of Sports. Mimi natakanga sana kusisitiza mambo hizo ya talent, sports, arts na vitu kama hizo. Tutashikana ni hata kama ni kuchange Sports Act, vitu zile zinatakikana, kwa sababu kuna shida zile hata ziko kwa league zetu, unajua team zetu zile shida ziko nazo. Tukisupport talents na sports, tuta eradicate shida kubwa ya jobs, shida kubwa ya watu kukua idle, hata ujambazi. So many things will be solved in terms of sports. Even kwa sababu sasa tumeanzisha hii hapa kwa TVET yetu Kasarani, hii ndio the first of many, na ile kitu nilikuwa nataka ni kuja ku encourage vijana wetu that wako na support yote kutoka kwa national government mpaka kwa county government, ndio tuendelee kuwa support. Hata wakitoka kwa college wanasikia wako na support kwa talent zao na zitawalipa. Hiyo ndio kitu cha muhimu.
Leo nimefurahia kuona vijana hapa wakiwa na talanta mbalimbali, na ambao wanatusikiliza leo wanafaa kujua kuwa talanta zinalipa, na serikali hii imezipa talanta za vijana kipaumbele kwa sababu serikali inataka vijana kujitegemea na kutengeneza hela kutoka kwenye talanta zao. Si kila mtu ambaye atakuwa daktari, mwalimu, wengine ni wachezaji wazuri wa vinanda, wengine ni waigizaji wazuri. Hayo ndio mambo tunataka kuyaangazia kwa siku ya leo, na ninawasihi vijana ambao wananisikiza kwa siku ya leo wajihusishe katika mambo kama hayo, wajiathari na mambo ya kutumia madawa ya kulevya, wajiathari na mambo ya kuvamia biashara za watu wengine, ili waweke nguvu zao kwenye mambo ambayo wanaweza kuyafanya na kujikimu.
Ile naweza kuambia wanafunzi wengine ni kwamba waweze kugundua mahali wako na kipawa na waitumie, na wasiogope come out. Let them come out and use their talent so that it can give them a source of livelihood.
2, 3, let us release.